Mwongozo huu ndio alioutumia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaongoza walimwengu. Katika surati Shura 52 Allah yatuambia wa innaka latahdi ila siratan mustaqim, na hakika yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam waongoza katika njia iliyonyoka. Hidaya hii aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuwaongoza walimwengu wajijue wao ni nani, kina nani, wanatakiwa kufanya nini. Pia katika Surat al-Fatiha, katika swala zetu zote 5 aya 6, kila siku Mwenyezi Mungu tunamuomba hidaya hii, ihdina sirata mustaqim, ihdina sirata mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, tuongoze. Tunaiomba ile hidaya. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye alimtuma mjumbe wake na mwongozo wa dini alhaqi, na dini ya kweli, kwa maana mfumo wa maisha ulio kweli, liudhhirahu, ili upate kudhihiri mfumo huo wa maisha, ala dini kullihi, dhidi ya mifumo mingine. Wakafa billahi shahida, atosha kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio shahid, yeye ndio aliyomkabidhi hidayah hii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika surati Safi 9 anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye alimtuma mjumbe wake na mwongozo na dini ya kweli ili ipate kushinda dini ya kweli dhidi ya dini zote, japokuwa washirikina watakarehika. Pale ambapo mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakita kwa walimwengu, washirikina huuchukia mfumo huo, kwa sababu kila mmoja huwa anajitengenezea mfumo wake. Lakini mwanadamu anatakiwa kuishi kwa sera zinazotoka mbinguni. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Na huko katika Safi 9 anasema walau kariha almushrikun, japokuwa washirikina watakarehika. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahum, na wale walio pamoja na Nabii Muhammad, ashiddau alal kufar, ni wenye uthabiti kwa makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Hali hii leo kwa ulimwengu wa Islamu imeondoka kabisa. Mfumo huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake kwamba kuwa ni ruhama bainahum, tutakiwa kuufuata mwongozo huu. Ni lazima ile huruma ya historia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba ni lazima ionekane katika ulimwengu wa leo. Ruhamau bainahum tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammad na wafuasi wake utawaona rukaan sujada, min dhikri aljuz'i wa iradati alkulli, imetajwa sijida, rukuu na sijida kuonesha ni jinsi gani walivyokuwa wakisimamisha sala tano Muhammad na wafuasi wake. Tarahum rukaan sujadan, utawaona wakirukuu kwa pamoja na kusujudu kwa pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika usiku wa raha huu tunahitajika kuchukua mwongozo huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kupata ufalme wa mbinguni. Wassalamu alaikum.